Naam, Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Mwalimu
Naam.
Peter Msechu, Peter Msechu Mwakilembe.
Peter Msechu, okay, tuachane na hayo. Mzee wetu Raila Amolo Odinga ameshatutoka kwenye umri wa miaka 80. Je, kwa maoni yako Kenya unadhani itaendelea kuwa ni Kenya ile ile ama Kenya itabadilika ama je, kuna mbadala wake, labda kuwa ameondoka yeye lakini wapo wengine ambao wataweza kufanya siasa kama jinsi ambavyo yeye alivyokuwa anafanya? Kwa maoni yako unalionaje hili jambo?
Kenya, Mwakilembe, ni nyani tu ndio wanaweza kubadilika, lakini miti inaweza ikawa ni ile ile. Kenya, mwalimu wa Kenya wanisamehe kwa kauli hii kidogo ya kwamba nyani Kenya wanaweza wakabadilika nyani, lakini miti inaweza ikawa ni ile ile. Mwalimu wa neno la Mungu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Odinga huyu tunamlilia Odinga kwa yake yale machache ya msingi aliyoyafanya akiwa kama mpinzani wa muda wote. Odinga ni mpinzani wa muda wote Mwakilembe, na sio tu mpinzani wa muda wote wa Kenya, mpinzani wa muda wote barani Afrika. Odinga ninamfananisha sana na wakina Etienne Tshisekedi kutoka upande wa Kongo, baba yake Felix Tshisekedi kibaraka wa Kongo. Lakini pia vile vile ninamfananisha na mtu mmoja miaka ya nyuma sana, Nikulapo Fela Kuti, nadhani kwa Nigeria. Namfananisha pia na mtu mmoja tena ukanda huu wa Afrika Mashariki, na namzungumzia Kizza Besigye. Lakini pia vile vile nitamfananisha na nani, wakina Morgan Tsvangirai nadhani, kama sikosei, kusini huko nazungumzia kama sikosei Zimbabwe. Nitamfananisha na nani mwingine Mwakilembe, viongozi wenye misimamo kuntu ambao walibadilisha taswira za Afrika dhidi ya madikteta ama dhidi ya viongozi ambao walifanya mataifa kuwa ni mali za mama zao. Na pia vile vile ninaweza nikamfananisha na baadhi ya viongozi wachache ambao kwa sasa hawapo, hatupo nao tena katika nyakati hizo. Ukiangalia upande wa Rwanda hapo, lakini hiyo Rwanda tuifanye kuwa kiporo. Kwa hiyo huyu ndio tunayemzungumzia sasa hivi, gwiji wa siasa za Afrika, mwalimu wa siasa za Afrika ambaye alisimama kidete kuamsha vijana waliolala kwamba Kenya hii inaibiwa, Kenya hii imeoza, Kenya hii imeisha, Kenya hii inaongozwa na wahuni, Kenya hii inataka mabadiliko. Kwa hiyo tutamkumbuka huyu Raila Odinga, japo utakumbuka baba yake amewahi kuwa nani Mwakilembe? Ni waziri mkuu wa Kenya eh?
Nadhani kitu kama hicho.
Baba yake mzee Oginga mwenyewe, japo tunafahamu kwamba mnaweza mkawa mnajiuliza kwa nini Odinga yeye hakufanikiwa kuingia Ikulu. Sio lazima uingie Ikulu. Wakati mwingine kuwa mpinzani tu inatosha. Sio lazima wewe uende ukawe rais. Mafanikio ambayo mambo ambayo ameyafanya Odinga ni makubwa kuliko leo afanya pengine hata Uhuru Kenyatta. Mambo ambayo ameyafanya Odinga ni makubwa kuliko mambo ambayo ameyafanya William Ruto. Mambo ambayo ameyafanya Odinga ni makubwa mno, ametuletea vijana, siasa za Kenya zilikuwa zimenoga mno, kulikuwa kupoi wala kuboi Kenya. Sasa ameondoka kiongozi Odinga, ametuachia kina Martha Karua, ametuachia kina Mutahi Ngunyi, ametuachia kina Kalonzo Musyoka, ametuachia kina Gachagua, ametuachia na kina Nawajing na wengine wengine wengi tu ambao hawatambui nini maana ya Kenya. Mwakilembe, huyu mwanasiasa alikuwa anafanya siasa za upinzani, na baada ya kampeni kuisha, basi alirudi mezani na kauli moja kwamba tuijenge Kenya. To alikuwa sio mwanasiasa alikuwa ni wa kipekee sana, alikuwa ni mwanadiplomasia mzuri sana na ametumika katika kufanya diplomasia mbalimbali bana Afrika, na amewahi kugombea nafasi mbalimbali katika Umoja wa Afrika na dunia kwa ujumla, na ni mtu ambaye Umoja wa Ulaya unamtambua mno William Amolo Odinga. Odinga ati William Raila Amolo Odinga ambaye sasa hivi unasema ametutoka katika umri wa miaka 80. Mwakilembe, kwa kazi kubwa aliyoifanya Odinga, ni wazi kwamba akapumzike baba. Huyu ndio baba wa siasa za Kenya, ndio baba wa siasa za Afrika, ndio mwalimu wa siasa zetu sisi. Wapinzani wengi wamejifunza kwake. Alikuwa pia rafiki wa karibu sana wa mkombozi wetu mzalendo, namzungumzia John Pombe Joseph Magufuli, rafiki yake mkubwa mno. Utakumbuka alikuwa anamtembelea mara kwa mara, na utakumbuka pia vile vile Magufuli alikuwa anamsupport kwenye kampeni zake. Utakumbuka pia vile vile Odinga mwenyewe alikuambia Watanzania tumchague Magufuli. Utakumbuka pia vile vile juzi kati hapa moja ya kambi ya Odinga ilimkabidhi gari la kampeni Beatrice nani Jessica Magufuli ambaye anagombea ubunge huko Chato. Utakumbuka mchango mkubwa sana wa John wa Odinga hapa Tanzania, na pia vile na mambo mengine. Kwa hiyo tulikuwa na uhusiano mwema kati ya Tanzania na Odinga katika mambo mengi sana, katika maisha ya siasa, maisha ya kiuchumi. Utakumbuka Mwakilembe ni tajiri huyu pia, mbali na kwamba ni mwanasiasa, tunamzungumzia mtu ambaye ni tajiri sana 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 hapo Kenya. Amesaidia Afrika Mashariki katika mambo mengi, kutoa ajira na vitu vingine. Kwa hiyo ni zaidi ya baba, ni zaidi ya mwanasiasa, ni zaidi ya Odinga mwenyewe. Wa Kenya poleni sana. Watanzania sisi huku tuko pamoja hata kumsindikiza ndugu yetu akapata kupumzika kwa amani huko aendako. Wanasema kwamba mbele yetu nyuma yetu. Isa Benson Mwakilembe. Lakini mwalimu, tujiulize sasa, amefanya nini Odinga Kenya? Tujiulize Odinga Kenya ametuachia nini? Tujiulize Kenya, je, zile vurumai, zile movement za hapa na pale, maandamano, serikali ina henya henya, inahangaika. Kumbuka amekuwa mpinzani kwa miaka zaidi ya 50. Kwa miaka zaidi ya 50. Kumbuka amewahi kukaa mpaka jela huyo Odinga, amewahi kuhukumiwa miaka hiyo ya 85. Kumbuka mpaka 90 hapo. Kumbuka Odinga amekuwa ni mpinzani wa viongozi karibia watatu wakubwa ndani ya Kenya kama sio wanne. Kumbuka ameanza upinzani akiwa mdogo mno. Aisee, Odinga aisee ni mwanasiasa wa aina yake kwa kweli. Na Odinga amewaamsha vijana mpaka leo tuna Gen Z Kenya. Gen Z Kenya ndio walikuwa watu wa kwanza kuleta vuguvugu ya mabadiliko bana Afrika kwa kizazi hiki cha miaka ya 2000. Utaona tumeshuhudia Nigeria kule sababu ya Gen Z Kenya. Tumeshuhudia Uganda Gen Z, tumeshuhudia Afrika Kusini Gen Z, tumeshuhudia juzi Madagascar Gen Z, tumeshuhudia wapi kwa sababu ya Gen Z Kenya. Sasa aliyehamasisha movement kama hizo, harakati kama hizo, sio mwingine ni Odinga, Raila Odinga, kiongozi wetu huyu ambaye tunamuhusudu kwa mengi, lakini aliyefanya majukumu yake akapumzike tu Mwakilembe, kwa sababu pia umri ambao amekufa nao si haba. Kwa miaka sasa hivi kufika miaka 80 si haba. Tulitamana juzi yeye mwenyewe pia alitangaza kwamba hatagombea tena uchaguzi unaofuata 2027. Labda alikuwa ametuandalia kina Kalonzo Musyoka, labda alikuwa ametuandalia kina Martha Karua, labda na wengine wachambuzi mbalimbali kama Mutahi Ngunyi na wengine wengi watakuwa na mengi ya kuzungumza. Wakina Kasungura watakuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu Odinga, michango katika michezo alikuwepo, kwenye mambo ya kilimo alikuwepo, viwanda alikuwepo, siasa alikuwepo. Lakini moja ya vitu vikubwa ambavyo vinamkumbuka Odinga ni katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya isingepatikana pasipo movement, harakati za Odinga. Katika Kenya katiba mpya, mahakama Kenya ipo huru, tume ya Kenya ipo huru, japo katikati hapa ni kama William Samoei Ruto alitaka kama vile kuingilia ingilia hivi, lakini tume ya Kenya bado ni tume ambayo ni huru zaidi, na pia vile vile mabadiliko mbalimbali ya katiba, ya kisheria, sheria za kibunge, ajira kwa watu. Yaani Odinga ni zaidi ya Odinga Mwakilembe. Yaani wa Kenya Odinga wamemfaidi. Na sisi tunatamani tungekuwa na mtu kama Odinga, lakini sasa tutampata wapi mtu kama Odinga? Na pengo lake mwalimu, usitegemee kwamba litazibika. Kizazi cha kina Odinga ndio hicho kinapotea. Sasa hivi viongozi sasa hivi wanajali matumbo yao. Kuna wanasiasa wapinzani ambao wanaangalia matumbo yao. Odinga alikuwa ni mpinzani kweli kweli. Odinga alikuwa ni mpinzani ambaye amenyooka, ambaye hajapinda pinda, hakuwahi kubadilisha msimamo wake. Ni mtu mwenye misimamo.
Lakini maeneo mengine wapinzani hawa hawaeleweki, baada ya kujenga hoja wanajenga vihoja na mambo mengine. Kwa hiyo Mwakilembe, huyo ndo Odinga. Kwa uchache huo naweza nikakupa hayo ambayo ameyafanya ndani ya Kenya na Afrika kwa ujumla. Huyu ni mwalimu wetu Odinga, ametaka tumsome darasani vizuri, tumsome Odinga vizuri. Na Wakenya kama sema Wakenya wanajifaa wanajua sana. Wakenya wangeandaa kabisa somo kabisa lingeandaliwa Mwakilembe kwa ajili ya kufundisha watoto juu ya harakati za Odinga tangu ameanza mpaka alipofika. Kwako Mwakilembe.
Ha. Sawa bwana, mimi ninakushukuru maana nitaka kujua.
Usinishukuru kwa sababu nimezungumza, nimesema kwamba hivi inatakiwa kama sio Kenya au Tanzania au Uganda kwa ujumla, ya kwamba liandaliwe somo maalum la kuweza kumsoma William, kumsoma Raila Odinga kwa kazi kubwa aliyofanya. Na Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja, Odinga, mabadiliko ya Odinga sio tu ndani ya Kenya, katika Umoja wa Afrika pia kule amechangia kwa asilimia kubwa. Sio tu ndani ya mambo ya siasa, kwenye uchumi ametoa ajira kwa asilimia kubwa. Ni wanasiasa wangapi Afrika ambao wanatoa ajira kwa vijana? Wangapi? Kama sio wanapigania matumbo yao. Odinga ni moja ya matajiri ndani ya Kenya, ameajiri watu wengi mno. Kwa hiyo kifo cha Odinga Mwakilembe ni pigo kwa watu wengi, lakini sababu tumeandikiwa kufa, hakuna namna Mwakilembe. Cha msingi ni kwamba yeye alikuwa ni mwalimu wa siasa za Afrika kama ilivyokuwa kwa kina nani hawa ambao nimekutajia mwanzo, vile na Etienne Tshisekedi, misimamo, alikuwa na misimamo hayumbi yumbi ovyo, alikuwa na misimamo kama ilivyokuwa kwa Tundu Antipas Lissu, alivyokuwa na misimamo kama kina Kizza Besigye nilivyokutajia hapo, na kina Morgan Tsvangirai enza Robert Mugabe, na kina Nicolas na Fela Kuti upande wa Nigeria. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wa kipekee sana huyu aliyeaga dunia, sio mwanasiasa wa mchezo Mwakilembe. Usimfananishe na wanasiasa wako wa huku wapi huku sijui wapi wapi huko. Wewe uko wapi kwanza?
Mimi niko Afrika hii.
Ya, sawa sawa. Kwa hiyo Odinga usimfananishe, yani ni mtu wa kumjengea sanamu.
Mimi niko Madagascar hapa.
Sawa sawa, huko kwa uliko Odinga ni mtu wa kumjengea sanamu kabisa, sanamu lake liwepo vyuoni, mashuleni, wapi afundishwe Odinga, sababu alikuwa ni mtu wa aina yake, lakini kizazi chake kimeshakuisha. Mwakilembe amewatuachia wakina Martha Karua, ametuachia wakina Gachagua, naye ndio hivyo tena aeleweki, na wengine wengi, na Kalonzo Musyoka na wengine wengi tu ambao tayari wapo na sasa hizi wajifunze kutoka kwa Raila Odinga, na sio tu wa Kenya wajifunze, na sisi huku machawa wajifunze kutoka kwa Raila Odinga. Nimemaliza Mwakilembe, nisaidie kuna nini mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haya, asante sana.